Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT limeelekezwa kufuta waraka lililoutoa wakati wa Pasaka Machi 24 ambao mbali na masuala ya kiroho ulitaja changamoto tatu na kuzifikisha kwa waumini. Changamoto zilizotajwa katika waraka huo uliopewa jina la Taifa Letu Amani Yetu na kusainiwa na maaskofu 27 wa kanisa hilo nchini ni hali ya kijamii na kiuchumi, maisha ya siasa na masuala mtambuka likiwamo suala la katiba mpya. Katika mitandao ya kijamii leo Juni 6 imesambazwa barua inaonyesha imeandikwa kwa Wizara ya Mambo ya Ndani kwenda kwa mwenyekiti askofu mkuu wa KKKT iliyoandikwa Mei 30 mwaka 2018 ikitoa maelekezo ya kufutwa waraka huo ndani ya siku 10 tangu ilipoandikwa barua hiyo, ikiwa na kichwa cha habari ujumbe wa baraza la maaskofu wa KKKT. Barua hiyo inaeleza baraza hilo halitambuliki kisheria katika ofisi ya msajili. Nikinukuu taarifa hiyo inasema, unaelekezwa kuufuta waraka husika kwa maandishi na kujulisha umma kuwa taasisi yako haikuwa na haina uwezo wa kisheria kufanya kile mlichokifanya. Maandishi hayo yaufikie umma na Watanzania kwa kupitia vyombo vya habari na njia zingine zile zile zilizotumika kuufikisha waraka ule mliouita ujumbe wa Baraza la Maaskofu KKKT. Maelezo haya yatekelezwe ndani ya siku 10 tangu kupokea kwa barua hii, vinginevyo hatua kali zaidi za kisheria zitachukuliwa dhidi ya taasisi hii, imesema barua hiyo. Ngasa Online TV inaendelea kufuatilia kwa wahusika kuhusu barua hiyo na tutaendelea kutoa habari. Usiache kusubscribe. Mimi naitwa D-Time Classic.
Kwani
Si utaje, kwani wewe ndio umeandika?
Max Malipo ambao wao wanatoa huduma za tickets. Hapa wanaweka wazi kilichotokea hadi kushindwa kutoa huduma Jumapili na Jumatatu hadi abiria kusafiri bure. Nafikiri tulizungumza tangu Jumatatu hii kitu. Na wadau walichangia pia.
Naitwa Deogratias Lazari, ni msemaji wa kampuni ya Maxcom Africa PLC maarufu kama Max Malipo. Changamoto ambayo imeonekana kwenye upatikanaji wa tiketi za kielektroniki kwenye mabasi ya mwendo kasi kati ya siku ya tarehe 3 na tarehe 4, kati ya Jumapili na Jumatatu wiki hii kumekuwa na changamoto kidogo ya upatikanaji wa tiketi za kielektroniki kwenye vituo vya mabasi, na hii imepelekewa na kuwepo na mgomo wa baadhi ya watendaji ambao wanahusika na zoezi zima la ukatishaji wa tiketi kwenye vituo hivi vya mabasi. Ikumbukwe kwamba huduma ya ukatishaji wa tiketi kwenye mabasi ya mwendokasi imekuwa ikisimamiwa na kampuni ya Maxcom Africa PLC, lakini tukiwa kwenye ubia na kampuni ya UDART ambao wao ndio waliopata mkataba mzima wa kutoa huduma ya usafiri kwenye barabara hizi za mabasi ya mwendo haraka. Wote sisi tumekuwa tukifanya kazi chini ya mwamvuli wa serikali kupitia kwa wakala wake wa mabasi yaendayo haraka, DART Agency. Kwa kipindi kidogo pamekuwa na mvutano baina yetu sisi na UDART ambao ulichangiwa na wenzetu wa UDART kugoma kufanya malipo ya stahiki hizi za wafanyakazi tangu mwaka jana Februari. Ilitulazimu pia kufungua kesi ya madai katika Mahakama Kuu. Kwa hiyo lililotokea juzi tarehe 3 na tarehe 4 ni kutokana na wenzetu wa UDART kukataa kufanya malipo ya mishahara ya wafanyakazi hao kwa takriban miezi miwili sasa. Walikiuka hilo. Kwa Aprili walikuwa hawajawalipa mshahara, mwezi Mei hawakulipa mshahara, jambo ambalo limepelekea wafanyakazi hao kushindwa hata kufika vituoni kati ya hiyo tarehe 3 na 4. Moja kati ya madai ambayo sisi na UDART tunadaiana ambayo yametufikisha hapa, kuna uwekezaji ambao Maxcom imeufanya kwenye mradi huu, ikiwemo kuweka teknolojia na baadhi ya vifaa ili kuwezesha tiketi za kielektroniki kupatikana, lakini pia kuna stahiki za wafanyakazi. Moja kati ya madai yetu ilikuwa ni kuomba kabla mikataba hii haijavunjika, basi UDART waweke hizo stahiki za wafanyakazi. Lakini pia ifahamike, mradi huu inapotokea hasara yoyote inaenda kwa wabia wote, ambao hapa serikali inapata hasara, UDART wanapata hasara, anayetoa mkopo fund manager naye anapata hasara, atachelewa kupata mkopo wake, lakini pia hata sisi Maxcom tunapata hasara. Inagusa wadau wote wa mradi.
Tunakushukuru Bwana Deo. Sasa kuna taarifa ambayo nilikuwa nimekwambia KP kuhusiana na wale simba ambao wameuawa 9 msituni katika kijiji cha Nyichoka Serengeti kule mkoani Mara. Lakini wanasema simba hao waliuawa na wananchi kwa sumu baada ya kuvamia katika makazi ya wananchi na kuua ng'ombe, ndipo ikatokea hatua ya kulipiza kisasi.